Naomba uniruhusu ni vitu vichache sasa vitakavyokusaidia kuboost wellness yako. Na niruhusu then tutamaliza. Nitakupa vitu vitano tu vidogo. Cha kwanza, care for your temple. Can we say that together? Take care of your temple. Wamama mnaonisikiliza, naomba niwasaidie, jalini miili yenu. Jalini miili yenu. Mwili wako unaojali katika maeneo mangapi? Matatu. Moja, kula vizuri. Sio sana, vizuri. Kula vizuri. Hiyo ni sehemu ya kwanza kujali mwili wako. Ya pili, mazoezi. A healthy mind, a sound mind dwells in the healthy body. Mazoezi mwanamama, sio lazima uwe na 100,000 au 1.5 ya gym. Tembea. Najua wewe una afford raba yako nzuri, na wale mnaotembea angalieni vyenu. Kuna wengine nimekutana clients wangu wanapata shida spine kwa sababu wanatembea na raba za ajabu. Utajikuta unazeeka kabla ya umri wako. Tembea, hakikisha raba unayonunua ya kutembelea haiko flat. Inatoka juu inashuka hivi chini. Kuna raba za kutembelea. Kama you cannot afford Skechers, nenda kwenye mtumba. Cheaper. Nimekutana na watu wanapata changamoto za pingili kwa sababu anafanya mazoezi na gadget ambazo na viatu ambao sio viko flat kabisa hivi. Leo nimekutana na mtu wakati anakimbia asubuhi anakimbia na yebo yebo. Tamani, jenga hiyo discipline. Tunaelewana eh? Jenga hiyo discipline. Sasa wewe huna mazoezi yoyote yoyote. Mpaka baba anakwambia mama nani sasa kama hutaki nenda, ondoka. Huna zoezi, kila kiungo kinakataa, nyonga zinavuta, kila ukifanya kiungo chote kinavuta, kinakataa. Huwezi, yani unachoweza ni kuchukua mkono kuweka pale. Kama vision yako ni ndogo, hutojali mwili wako. Lakini kama vision yako ni kubwa, utajali mwili wako. Kwa nini? Your vision needs you to be there physically. Kuna mtu ananielewa? Ila kama vision yako ni mbovu, hutojijali. Utaongezeka, utaongezeka na uzuri unajitia moyo. Siku hizi nikivaa napendeza zaidi, zamani nilikuwa sipendezi. Kumbe unajitia we moyo tu. Lakini wenzako wanashindwa kukwambia kwamba siku hizi hazikupendezi. Kama unasema sisi kwetu wote tuko hivi. Bibi yangu tu hujamuona. Acha hizo. Ya tatu kwenye taking care of your temple is sleeping. Sleeping. Wapendwa, naomba niwaambie, ukipata neema ya kulala, lala. Kuna mtu ananielewa? Na unaenda kulala, don't be on the bed, be in the bed. Ukiwa in the bed unakuwa subconscious, unakuwa unconscious au subconscious. Ukiwa on the bed unakuwa conscious. Tofauti ya kuwa on the bed na in the bed ni nini? Ukiwa on the bed unakuwa conscious, yani umelala, unakoroma, alafu unajua kila kitu kinachoendelea. Utasikia kuna mtu kapita hapa alikuwa anatembea pacha pacha, amegusa dirisha. Ulijuaje kama umelala? Uko on the bed. Aliyeko in the bed haelewi chochote. Utajijuaje uko in the bed, uko on the bed? Mpenzi wako au mume wako anaamka amewasha taa. Usisahau kuzima taa. Alafu umelala saa 9 unaona taa imewaka, umeionaje? Una shida. Ya pili, baada ya take care of your body, ya pili, hakikisha unajenga positivity. Positivity ni nini? Hali ya kuwa na mtazamo chanya kwenye kila kitu unachokifanya. Hakikisha una mtazamo chanya. Mimi nimejifunza baada ya kusoma mavitabu mengi. Zamani nilikuwa negative. Sasa hivi uniletee taarifa mbaya, ninaigeuza mbele ya macho yako iwe Dr. Chris, huyu jamaa unafanya naye kazi, lakini ungemjua vizuri usingefanya naye kazi. Naambia inawezekana na madhaifu yake, lakini huyu jamaa aliwahi kunisaidia. Hicho kinanifanya nimheshimu. Ah, kumbe. Yaani naigeuza hapo hapo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu maandiko yananiambia vinywa vyetu vimepewa nguvu ya kuumba. Kwa kinywa unalaani, kwa kinywa unabariki. Kwa hiyo nikiaccept unachokisema, nikakiingiza nafsini kwangu kwamba mambo ni magumu, vyuma vimekaza, maisha ni magumu, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na mimi sitaki hicho. Naomba Niwaambie kina mama mlioko hapa, hata kama una mtoto kilaza mgumu, haelewi, umeitwa shuleni kadhaa, ukiwa unamwangalia mwambie positive, you will be a great lady. Utafanikiwa, utafaulu. Unawaambia mashosti wako kuhusu mabaya ya ndoa yako, alafu wanakuambia utatoboa mwaka huu, waambie nitatoboa, nitaenda vizuri. Naomba niwaambie, ukipata kitabu kinachoitwa The Power of Subconscious Mind, kitafute usome, kitakomboa maisha yako. Nilipojifunza vitu vilivyoko kwenye kitabu, my life changed. Sijawahi kwenda kwenye appointment na mtu nikamkosa miaka kadhaa sasa hivi. Why? Because naweka ratiba yangu kwenye subconscious mind kabla naanza kuifanyia mchakato huko ndani. Everything works as I want. Sasa ukiwa una imani, ukisha iplan ile, ndio namwambia na Mungu nifanyeje? Nisaidie.